Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Moja kwa moja tukasikie maelekezo kutoka kwa referee.
Nakwenda kusimamia pambano lenu. Nitatumia maneno matatu: boxing, stop na break. Utatii amri zangu, usipige chini ya kitovu wala usipige nyuma ya kichogo. Hi boxer, I'm going to use only three words in all round of the fight: boxing, stop and break. No low blow, no back blow. Okay, I wish you good fight. Touch glove.
Pambano lingine la kimataifa raundi ya kwanza kati ya Ismail Galiatano, burudani nyingine tunaenda kuishuhudia hapa dhidi ya Buda Chikoko
Mimi najua saizi wa haya Bukoba, mkoa wa Bukoba, wamwombee dua ndugu yetu Kagera ile sio ule mkoa wa Kagera.
mkoani Kagera pale. Naam. Naam.
Mimi nadhani anawawakilisha vyema sana kwa sababu katika mimi toka nimeingia kwenye boxing sijawahi kusikia bondia kutoka kule, lakini tumeona bondia naye kutoka nchi kutoka tano anarusha makonde, sawa, tunakubali.
Ismail Galiatano anaanza huku akiwa ameweka sura ya kazi ya cheki, yani anamwangalia kwa umakini na akiendelea kumsogelea akitaka kumuonesha bondia kutoka Malawi, akionekana kama ana confidence kubwa sana Ismail Galiatano, ni kama anataka kuonesha kitu ambacho ni cha tofauti, lakini Chikoko na yeye hayuko mbali, amejaribu kuzirusha hapo, lakini naona kama mbona kama panchi zake nyepesi sana Aidani.
Yani Ismail Galiatano kushinda kwa knockout ni ngumu sana, lakini kwa mechi akishindwa kushinda kwa knockout I say itakuwa nani, lakini mechi atakiwa imalize kwa knockout.
Ni nini?
Sidhani ndugu yangu
Yeah, naona knockout kwenye hii fight kwa sababu ukiangalia kichwa cha Bwana Buda kipo wazi sana na hayuko mobile juu kwenye kupicha hizo ngumi. Ukiangalia Bwana Bucha akiwa anaingia kwenye punching range na kutupa hizo punches zake zote zimekuwa landed.
Oh, uppercut.
bana, kwani kaoneka na Mandonga tayari ashajiandaa kwa sababu hii mechi inaisha muda wowote ujue.
Huyu Chikoko alizungumza sana.
Yeah, hii fight inaisha mapema sana.
Haya, hacha tupate burudani na tuone. Ismail Galiatano alitoa kauli yake kwamba jamani, mimi siongei sana, na anaonyesha kwamba ametrain kwenye uppercut zaidi. Ukiangalia namna ambavyo inatoka na kama ikimkuta pengine itakuwa ni mazungumzo baada ya habari.
Naam.
Ismail Galiatano yeye mwenye buti yake nyeupe.
Na umesikia ukiangalia namna ambavyo kichwa cha Buda anakiweka kinamuexpose wewe kwa uppercut, kwa kinamtamanisha Galiatano muda mwingi kutumia uppercut zake kwa sababu yani namna ambavyo anajiweka wewe Buda, yani anatoa ni kama anamuelekeza Galiatano nini ambacho anatakiwa kufanya.
Haya, tuangalie nini ambacho kinatokea, ingawa pia anajaribu kuzirusha au kuzitupa ngumi mchanganyiko, lakini hana nguvu ya namna hiyo.
Hana nguvu, lakini pia stadi zake za utupaji wa ngumi ni pua kwangu mimi.
Hata kurusha ngumi yenyewe bado inaonekana. Kwani box record iliangaliwa na mechi ngapi?
Kwenye box record yake ana mechi ngapi?
Ana mechi moja.
Huo mtihani.
Ana mechi moja.
Hata Galiatano mpige knockout kwa sababu ukimaliza naye unampandisha yeye.
Unaona hizo punches zake kwenye body, ni kama anamgusa Galiatano.
Yaani kwamba
Hana punching power yoyote kwenye mikono yake. Lakini pia hata skills za utupaji wake wa ngumi pia sio yani sio ni za level ya chini sana.
za boxing.
Kwa hiyo ni fight ambayo nafikiri tunakwenda kuishuhudia knockout ya mapema kabisa kama Galiatano ataamua kuitafuta knockout. Yaani knockout tunaiona kwenye hii fight.
Pambano ambalo linafuata baada ya hapa ni Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka, usiku ambao unasubiriwa kwa hamu kwa mabondia hao wawili kuonyeshana kazi, hasa ni vita ya vitendo dhidi ya maneno kutoka kwake Karim Mandonga. Lakini hapa kweli maneno yasaidii, kwa sababu namna ambavyo Buda Chikoko alivyozungumza kabla ya pambano lenyewe, unaweza ukasema kwamba alipaswa Ismail Galiatano afungashe virago vyake asiingie kwenye ring, lakini mambo yanaonekana kuwa tofauti kwa wakati huu, ikiwa ni raundi ya kwanza ambayo ni raundi ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa ya upande mmoja pekee, upande wa Ismail Galiatano.
Raundi ya kwanza imemalizika. End of the round one.
Tathmini yako ni ipi hasa, Aidan Mlimila?
Yes, nafikiri ni round ambayo tumemshuhudia Galiatano akifanya kila ambalo anataka yeye, lakini moja kati ya mambo ambayo Galiatano amekuwa nayo siku zote, huwa amekuwa sio mzuri sana kwenye kufanya follow up.
Shabani Kaoneka, Karimu Mandonga wajiandae.
Yaani anapiga ngumi moja anakuacha, ngumi nyingine anakuacha, ila kama akiwa anachanganya ngumi, anapiga combination, basi nadhani ni fight ambayo kwa namna ambavyo mpinzani wake amekuwa hana defense nzuri, sio mzuri kwenye kublock punches, sio mzuri kwenye kupisha, kwa maana haiko mobile huku juu kwenye kukataa ngumi. Kwa hiyo nafikiri ni fight ambayo bado sioni kama kuna kitu kikubwa sana cha ziada ambacho Buda Chikoko anatuletea kwenye meza usiku wa leo.
Wasaidizi nje ya ulingo, second out of the ring.
Haya, raundi ya pili hiyo, nini ambacho kitatokea? Hebu acha tuangalie kwa pamoja.
Sasa mimi mechi bana hii hapa ninavyoiona hii. Huyu hapa Suma Galiatano.
When I say stop, you stop.
Hii mechi atakiwa amalize tu mapema kwa sababu kwa kutizama
Don't fight. Boxing.
Naam.
kama mechi ya chuma ya Isara nani Chitepete kuisha kutoka kwa kupewa kwa majaji, na huyu hapa Galiatano tukisema sasa hapa kina Pendo Njau au kina Mkarafua aanze kukaa chini kuhesabu inakuwa sio kweli kwa mechi kama hii. Hii mechi mpige knockout watu waondoke. Hata kakangu kule yupo Keko kule, Keko Mwanga kakangu Mashingo anaangalia mechi anacheka, anajua saizi.
Haya, sawa, tumwangalie kile ambacho anakifanya Ismail Galiatano kwa wakati huu. Haya, bado ni kama raundi ya pili kwa kiasi imekuwa tofauti, kama wanavyosema kwamba Ismail Galiatano kwa kiasi kikubwa huwezi kumkuta pengine kwenye knockout na kushinda kwa knockout, lakini angalia, namuona kabisa Chikoko ni kama anakuja, lakini
Huwa hamna mtu basi tu. Galiatano tegea piga ngumi, tumwangalie Mandonga, tumwangalie Kaoneka. Maana hapa imetajwa Mandonga tu. Uwanja wote umelipuka.
Dula Lolesha ni shabiki sana wa Karim Mandonga kama ilivyo kwa baadhi ya wadau.
Nafikiri hii ni fight ambayo ni Galiatano mwenyewe ndiye ambaye anataka kuipeleka mbele, lakini bado sioni kama kuna chochote ambacho Buda Chikoko anajaribu kufanya.
Kama kuna fight ya kukaa hapa muda wote.
Hana nguvu kwenye mikono, skills zake za punching pia ni za hali ya chini sana. Hana spidi, yani ni fight ambayo nadhani ni Galiatano mwenyewe ndiye ambaye ataamua either awape kazi ya ziada majaji wakina Pendo Njau au aimalize hii fight kwa knockout.
Haya, sawa.
Yaani kwanza unajua toki angalia utaona bondia yenyewe anocheza naye. Ile bukta yenyewe alovaa, ile bukta ile sije ya kuendea dance sasa maana sasa. Galiatano maliza tu mechi watu waondoke. Lakini ukimaliza naye
Dula yeye anakazana tu, anasema bwana wewe Galiatano vipi bwana, hebu
upo unajua kuna big fight inakuja hapo unajua. Kuna big fight atakuwa inakuja kuangalia. Kwa hiyo yani safi.
oh, referee anamaliza. Nini ambacho kimetokea Aidan Mlimila?
Umeisikia hiyo?
Ya, nafikiri mwamuzi ameona hakuna chochote cha ziada ambacho huyu bondia anaweza akakifanya kwenye hii fight.
Umeitika.
Haonekani kuwa mzuri kwenye kujilinda.
Tangazo la kwanza katolewa, wa pili katoka mlingoni.
Kwa hiyo mwamuzi ameona ni vyema afanye stoppage ya fight na kumpa ushindi wa technical knockout Ismail Galiatano, kwa sababu sheria za mchezo zinampa mamlaka mwamuzi kama anaona bondia hayupo kwenye hali nzuri ya kuendelea kujitetea, Anaweza aka cancel fight na kumpa ushindi mpinzani wake.
Karibu katika uwanja wa Maji Maji hapa Songea, mkoa wa Ruvuma. Hivi ndivyo tunavyofanya. Mabibi na mabwana, tunamleta kwenu sasa hivi, si mwingine ni
Kwa hiyo kwa kile ambacho tulikuwa tunakiona hapa kwa Buda Chikoko, ilikuwa ni fight ambayo unaona hapo yani hakukuwa na cha ziada, kwa mwamuzi akaona
Na hebu tuangalie kile kilichotokea hapo, ameretire.
akanyosha mikono, yes, karetire mwenyewe kaona hapana, sina uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo mwamuzi baada ya kuona
Mshindi kwa TKO ni Red Corner Ismail Galiatano.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.